Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania amefanya ziara mkoani Kagera na kutembelea kituo cha huduma kwa pamoja mpakani kilichopo Mutukula ambao ndo mpaka wa Tanzania na Uganda na kueleza lengo la ziara yake.
Jina langu naitwa Msafiri Mbibo, ni naibu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nimetembelea kituo cha mpakani kati ya Tanzania na Uganda cha Mutukula ili kukagua kazi zinavyoendelea hapa mpakani na kuwasiliana na maofisa mbalimbali wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini na wa taasisi zingine za serikali ili kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha huduma zetu za hapa mpakani. Kama ambavyo tumepokea taarifa, mpaka huu umekuwa na ufanisi unaoongezeka mwaka hata mwaka. Kwa mwaka huu mwaka wa fedha uliopita, mpaka huu ulikuwa umepewa lengo la kukusanya bilioni 21, lakini umekusanya bilioni 24, ambayo ni ufanisi wa utendaji wa asilimia 114. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo mpaka huu ni wa kutegemewa na unafanya vizuri zaidi. Tutakapokuwa tumeongeza huduma au facilities zikaboreshwa kutengeneza mazingira mazuri ya ufanyaji wa kazi, tunashawishika kuamini kwamba potentials za mpaka huu zitaongezeka zaidi na tutaweza kuwahudumia wananchi wa nchi jirani na Watanzania pia. Pia tumekuja kuwatia moyo wafanyakazi ili waongeze uzalendo, waongeze ufanisi katika ufanyaji kazi. Tumeshauriana na kuambia umuhimu wa kufanya kazi kwa uadilifu, lakini pia na kwa weledi. Niseme kwa mkoa wa Kagera na hususan katika mipaka, ni kweli kuna COVID, lakini kile kitendo cha ongezeko la upelekaji wa bidhaa nje na uletaji wa bidhaa ndani kutoka mwaka mmoja kwenda mwingine, hilo kwa haraka tunaweza tukasema kwamba pamoja na COVID, lakini tumekuwa na mafanikio chanya ya shughuli za kiuchumi kati ya Uganda na Tanzania. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo maofisa, na tumeongea ndani mle na maofisa, kawaambia moja ya kazi wanaotakiwa kuifanya ni kuhamasisha matumizi sahihi ya kisheria ya vituo vyetu hivi, ili watu waweze kupita kuhamasika kutumia njia sahihi badala ya kupita njia za porini. Sababu njia za porini zinakuwa zina madhara mengi. Madhara moja hapo ni kutuharibia takwimu za kiuchumi, kwa sababu hatutozipata hizo takwimu. Lakini madhara mengine ni kuingiza bidhaa ambazo hazina viwango au kuzitoa nje bidhaa ambazo hazijafikia viwango. Kuziingiza bidhaa ambazo hazina viwango tutaumiza walaji wa ndani. Lakini kupeleka bidhaa ambazo hazina viwango nje ya nchi kutaharibu mahusiano yetu ya kibiashara na mataifa mengine watakapogundua kwamba tunapeleka bidhaa. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sisi tunaifanya.